Haki za watoto kutoka kwa wazazi wao. Yaani wewe kama mzazi hapa una majukumu yapi juu ya yule mtoto uliyepewa na Mungu? Sasa tukaeleza kwamba katika dini ya Kiislamu watoto wamewekewa haki zao, lilaulad alhuquq, watoto wana haki zao. Na pia leo kweli tunaona katika ulimwengu tunaoishi kuna mashirika ambayo yanatetea hizi haki, wanatetea haki za watoto, lakini kumbe katika dini ya Kiislamu tayari watoto wamekwisha wekewa haki zao. Kwa hiyo mzazi anahitajika kuweza kuzijua hizi haki, kuweza kumtekelezea yule mtoto. Ikiwa mtoto atakosa hizi haki, basi utakuwa wewe kama mzazi umemdhulumu yule mtoto, sababu mtoto ni amana ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa, na atakuja kukuuliza kuhusu hii amana. Na ndio maana tukasema leo miongoni mwa malengo makubwa ya ndoa ni upatikanaji wa mtoto. Ikiwa wanandoa wataishi na hakuna mtoto, basi hiyo ndoa iko katika hali ya hatari kuharibika wakati wowote. Mtoto ndio utambulisho wako na ndio fotokopi yako utakayoiacha hapa duniani. Maana nasema mtu akifa ikiwa hakuzaa, basi atasaulika haraka. Mambo yanayobakisha utajo wako, tafiti zinaonyesha ni mambo mawili: ima ufanye jambo la kihistoria ambalo ukifa watu watakuwa bado wanakukumbuka, ulifanya jambo ambalo ukiondoka duniani watu bado wanakukumbuka, au uache mtoto. Mtoto ni utambulisho wako na ni utajo wako wa maendeleo. Kwa wapo watu ni kweli walikufa hawakuwa na watoto, lakini mpaka leo bado wanakumbukwa kwa sababu kuna mambo ya kihistoria waliyaacha. Kwa mfano Nabii Isa, Yesu Kristo, yeye hana mtoto, lakini mpaka wa leo bado anakumbukwa kwa sababu mambo aliyofanya ni mambo ya kihistoria. Nabii Allah Yahya al-Ma'madani, Yohana Mbatizaji, leo mpaka wa leo anakumbukwa katika Qur'ani kwa sababu mambo aliyofanya ni mambo ya kihistoria. Na pia inasemwa Firaun hakuwa na mtoto, lakini mpaka wa leo anakumbukwa kwa sababu kuna mambo aliyafanya ya kihistoria. Kwa hiyo ili utaji wako ubakie hapa, uwe unakumbukwa ima kwa mabaya au kwa mazuri, ni ufanye jambo ambalo litaacha kumbukumbu yako, au basi pawepo na mtoto. Mtoto ni ukumbusho wako. Huyu ni mtoto wa nani? Mtoto wa fulani aliyekufa. Kwa hiyo unakumbukwa baada ya kupitia kwa yule mtoto. Kwa hiyo mtoto ni sehemu ya ukumbusho wako. Almuhimu, Jumapili ile tukaanza kutaja haki wanazotakiwa watoto kufanyiwa zilizowekwa katika utaratibu wa dini ya Kiislamu. Ndio maana hapa tukaeleza hii dini ya Kiislamu ni dini iliyo na mpangilio kamili na ndiyo mfumo wa maisha ya mwanadamu uliokamilika. Ndio maana utaona kila jambo limezungumziwa, ala kumbe hili pia hivi, ala kumbe hili pia imezungumzia hivi, ili wewe kama Muislamu uishi katika mazingira ya maisha anayotaka Mwenyezi Mungu. Sasa angalia, watoto wana haki. La kwanza tukataja miongoni mwa haki za Leo kila anayeoa utanguliza mapenzi, yeye angalii ni nani atakayekuwa baba wa watoto wake, ni nani atakayekuwa mama wa watoto wake, angalii hilo. Yeye anaangalia ima mapenzi au labda anaangalia pesa, ana pesa yule, ana kazi nzuri yule, ni mzuri yule, ndio malengo ya, lakini ni wachache wanaangalia ni nani, je, huyu anaweza kunilelea watoto wangu huyu? Je, huyu anaweza kuwapa malezi bora watoto? Hili huwa haliangaliwi, na matokeo ndio hayo, watoto wanazaliwa wanajikuta hao waliowazaa hawawezi kuwalea vizuri. Kwa hiyo unakuwa umemnyima mtoto haki yake. Kwa hiyo katika hali ya kuchagua, kabla ya kuja ule mtoto wachague wazazi wake, ni wanaweza wakamlea vizuri. Hili la kwanza. La pili tukasema wanandoa hawa wanapotaka kuingiliana kama njia ya ujio wa yule mtoto, wanahitajika waombe dua ya kinga dhidi ya shetani asishiriki katika lile tendo la ndoa, ili yule mtoto anapozaliwa azaliwa akiwa salama. Lakini hili pia huwa lasaulika, tunamnyima mtoto haki. Ni haki zinaitwa hukuku ma kabla alwilada, haki za kabla ya mtoto kuzaliwa. Wakati wanapotaka kuingiliana wanandoa waombe dua, Allahumma jannibna shaitani wa jannibi shaitani ma razaktana, ya Rabbi, tukinge sisi na sheitani wakati tunapoingiliana, shetani asiingize sperms zake hapa, tukazaa mtoto aliye na sura za kibinadamu lakini tabia ya kishetani. Usipolifanya hivi, inakadiriwa huenda mtoto anayezaliwa akawa na tabia ya kishetani, ikiwa shetani atakuwa ameshiriki katika lile tendo. Haki ya tatu tukataja husnu tasmia, mtafutie mtoto jina zuri, sio bora jina, jina bora. Unajua kila jamii ina tamaduni zake za kuwapa watoto majina. Waarabu wao tamaduni yao ya majina walikuwa wanatafuta majina ya wanyama, majina ya miti, majina ya matukio, wanawapachika watoto. Kwa hiyo utaona au majina ya kimazingira, hali fulani. Kwa hiyo ukitafsiri tafsiri majina mengi ya Kiarabu utaona ni mti, kama Zainab ni mti mkubwa, Fatima ni mtoto aliyeachishwa kunyonya kabla ya muda wake. Kwa hivyo utaona majina mengi, hii ni tamaduni yao. Wao walikuwa wakichukua majina labda kwa matukio fulani, labda huyu anaitwa Ramadhani kwa sababu amezaliwa Ramadhani. Ikiwa ni mwanamke amezaliwa Ramadhani anaitwa Saumu. Unaona, almuhimu iangaliwe vizuri, utampatia hili jina, hili linacheza historia kubwa ya maisha ya mtoto. Usimpachike tu mtoto jina likamtaabisha maishani mwake. Tumekwisha fahamisha na tumeeleza na tumebainisha athari ya jina juu ya mtoto. Hili ni la tatu. La nne, ambapo hili tulilolitaja la tatu lilihitajika liwe la nne. Kwa hiyo hili nalitaja ni la tatu, alafu hili la jina ndio la nne. Mtoto anapozaliwa tu, miongoni mwa haki anazotakiwa kufanyiwa al-adhan, aadhiniwe. Anapokuja ulimwenguni mtoto aadhiniwe. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hakuna mtoto anayezaliwa isipokuwa shetani huwa anakuwepo pale Ni sauti za adhana. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mtoto anapozaliwa, fi awwali yaumi, katika ile siku ya mwanzo aadhiniwe. Wapo baadhi ya wanachuoni wanaeleza aadhiniwe sikio la kulia, alafu akimiwe sikio la kushoto. Kwa hiyo mwadhini aadhini sikioni mwake sikio la kulia kuadhiniwe, alafu sikio la kushoto kukimiwe. Lakini hili la kukimiwa lina khilafu baina ulama, wanachuoni wametofautiana juu yake aadhiniwe. Na ndio maana utaona hata kina mama wanapoona mtoto mtoto, ah, huyu hakuadhiniwa huyu. Adhana ni muhimu, na wanachuoni wameeleza hikma ya adhana ya mtoto kuadhiniwa. Ipo hadithi moja dhaifu inayosema man wulida lahu maulud, atakayejaliwa kupatwa na mtoto, atakayezaa mtoto, faadhana biidhnihi lyumna, akaadhiniwa kwa sikio lake la kulia, kisha akakimiwa biudhnihi lyusra, sikio lake la kushoto, lam tusibhu ummu sibyan, hatosumbuliwa na vijishetani vijijini vinavyoitwa ummi sibyan vinavyopenda kusumbua watoto. Kuna aina fulani ya jini anaitwa ummi sibyan. Kuna asibyan, hata ninapotaja huwa nasikia asibyan, alafu kuna ummi sibyan. Masibiani ni mengine hayo, mashetani makorofi sana majini. Alafu kuna ummi sibyan, jini wa kike mzee ambaye hakujaliwa kuwa na mtoto, huwa yasema ana wivu na mwanadamu anapata mtoto. Maumi sibiani. Sasa sema hatosumbuliwa na umi sibiani, anasikiaje huyu, anasikiaje, anamsumbua. Lakini hadithi hii imewekwa katika hadithi ya orodha zilizo dhaifu, lakini hadithi ya kuadhiniwa mtoto ipo. Kwa hiyo inahitajika mtoto sauti anayoingia duniani iwe ni Allahu akbar, Allahu akbar, Mungu ni mkubwa, Mungu ni mkubwa. Hili ndilo neno atakaloishi kwalo na afe na kalima hiyo hiyo. Kwa hiyo miongoni mwa hikma za mtoto kuadhiniwa ni kwamba akija duniani sauti ya kwanza anayoisikia ni sauti ya kalimatu la ilaha illa Allah. Hivyo inafanywa siku ile ya mwanzo, na ikipita hiyo, wanachuoni wametofautiana. Je, ikiwa imesaulika labda siku ya pili yake anaweza akaadhiniwa? Wasema hiyo ni sunna, na sunna inapopita huwa hakuna kulipa. Sunna yake ni wakati anapozaliwa. Na ipo kauli nyingine wasema anaweza akaadhiniwa siku ya saba.
Sasa vinarejeshwa vitu hivi kwa haraka kwa tahniki, lakini sasa madaktari wametengeza glucose ile, unamuona mtoto anarambishwa, wasema ile tende anaporambishwa ina mambo kadhaa, inarejesha viwango vya sukari kwa haraka na kuleta joto kwa haraka. Sasa mtoto asipofanyiwa hivyo, basi upelekea yule mtoto kukataa kunyonya ziwa la mama yake. Ni wangapi mtoto hataki kunyonya, hataki, ni viwango vya sukari ndio vimeshuka au joto la mwili limeshuka sana. Kwa hiyo vinarejeshwa kwa kurambishwa kitu chenye sukari kama vile tende au basi asali mbichi, au leo sasa kumetengenezwa hizo glucose zinarejesha nguvu haraka kwa yule mtoto. Na pana hikma nyingi imetajwa, sina muda wa kutaja. Almuhimu ni miongoni mwa haki Mtume alikuwa akifanya hivi. Sasa unapoangalia hii tahniki, ndio maana wengine wanasema hii tahniki ni hasa kwa Mtume peke yake au kwa mtu yoyote, kwa sababu ilikuwa masahaba wanapozaa mtoto haraka walikuwa wanampeleka kwa Mtume. Mtume anawapokea, anawafanyia, naomba tende, anaweka mdomoni, anamumunya, anatoa, anamwekea kama alivyofanyia Hasan. Je, hii ilikuwa ni hasa kwake au pia kila mzazi anasema tu inaweza ikafanywa kama walivyofanya masahaba, unamtafuta mtu mwema, sio kila mtu, tafuta mtu mwema ambaye labda yuko karibu sana na Allah, kwa sababu anapofanya hivyo kinachofuatia ni kuombea dua yule mtoto. Dua ni muhimu. Kwa hiyo anafanyiwa tahniki mtu ambaye laisa lahu al-amrad, asiwe na maradhi ya ambukizi. Usimtafute tu labda pia ana maradhi ya kuambukiza kwenye mate, basi itakuwa ni haifai. Ni mtu mwema ambaye mnajua huyu yuko sawa kiafya kinini, asije akamtia mtoto mate hayo ambayo yana bakteria ambao sio wazuri. Hii ni miongoni mwa haki za mtoto. Je, mtoto wako ulimfanyia hivi? Miongoni mwa haki za watoto, an ta'mala lahu al-aqiqa, umfanyie sherehe inayoitwa sherehe ya aqiqa, sio birthday inayofanywa hiyo. Sasa watu wameacha hakika tutakayoifahamisha hapa, wakashikilia makeki, tengeza keki, leo ni birthday ya mtoto wangu leo. Lakini ukimuuliza, je, ulimfanyia hakika? Umemnyima mtoto. Anatakiwa ile siku ya saba achinjiwe kichinjo. Ikiwa ni mtoto wa kike achinjiwe mbuzi mmoja, akiwa ni mtoto wa kiume achinjiwe mbuzi wawili. Hii ndio inaitwa hakika, na kuna utaratibu wake. Utaratibu wa mnyama huyu ni sawa na ule utaratibu wa mnyama wa siku ya Idi, asiwe chongo, asiwe amevunjika, awe asiwe na aibu yoyote, awe amekamilika. Hii ni haki ya mtoto. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, kullu ghulamin rahina, katika riwaya nyingine, kullu mauludin marhunun biaqiqatihi. Zamani ilipokuwa yafundishwa, twafundishwa maneno, sikuifahamu hii hadithi hii, kila mtoto ni rehani, kila mtoto ni marhun, ni rehani kwa hakika yake, ni rehani. Baadaye ukisoma nikaja nikafahamu vizuri. Sasa unapofahamu mtoto ni rehani kwa hakika yake, nadhani wewe unafahamu rehani huwa ni kitu gani. Rehani ni neno limechukuliwa kwa Kiarabu, rehani marhun. Rehani ni kitu ambacho umekipeleka kwa Kila mtoto ni rehani mpaka achinjiwe. Kwa maisha yako wewe yamefungika, hauna maendeleo yoyote, wazazi wako hata wanufaiki kwako kwa sababu ile rehani unapokuwa imeiweka mkeo, wewe huwezi kutumia ile rehani. Ili uweze kuitumia ile rehani mpaka urejeshe lile deni la watu, ndio hivyo sasa kumchinjia yule mtoto. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kullu mauludin marhunu biaqiqatihi, kila mtoto ni rehani, amefungika, hawezi kuwa na manufaa yoyote mpaka achinjiwe. Kwa mtoto huchinjiwa ile siku ya saba. Wa kiume tumesema anachinjiwa mbuzi wawili, wa kike anachinjiwa mbuzi mmoja. Watu wataona kwa nini mbona huyu ni wawili, wa kike mmoja? Kwa sababu baadhi ya wanachuoni wasema huenda kwa sababu furaha ya wanandoa wanapozaa mtoto, mara nyingi furaha yao kubwa huwa iko juu ya mtoto wa kiume. Hili ni kweli, furaha ya uzao yule mtoto wa kiume ndio wanandoa hufurahika zaidi ikilinganishwa na mtoto wa kike. Hili ni kweli. Almuhimu, miongoni mwa haki za watoto ni yule mtoto kufanyiwa hakika. Na je, kama sikufanyiwa mimi hakika, wewe katika utu uzima wako kama wazazi wangu walikuwa hawana uwezo, kumbe mimi sikuchinjia. Baba ulinichinjia wakati mimi sikuchinjia, nilikuwa je, naweza nikajichinjia? Wanachuoni wametofautiana, lakini kauli yenye nguvu ni kwamba unaweza ukajichinjia, unaweza ukajichinjia ili ujinasue kutoka katika huo urehani. Na pia mzazi labda anaweza kuuliza, mimi labda tunaona hapo unasemwa mtoto ana wa kiume achinjiwa mbuzi wawili, lakini mimi na uwezo wa mbuzi mmoja. Je, naweza kachinja huyo mmoja alafu baadaye nikipata wasaa nimchinje huyo wa pili? Ni sawa pia. Wanachuoni waeleza ukipata mmoja hiallah, ni wawili ni sawa, au ukachinja mmoja alafu nyingine ukaongeza ukapata mwingine ni sawa pia. Asabta sunna, umepata sunna. Sasa hapa wengine wakaingiza na utamaduni wao wa kimila. Unajua kuna mambo mengine yanaelezwa na dini, alafu wengine wanaingiza umila huko, sijui mbuzi akichinjwa mifupa isivunjwe, sijui izikwe, sijui watu. Haya sasa ni mila hizo, hizo ni mila, sio dini. Sijui ukivunja mfupa unamvunjia maisha yake huyo hata hayo yote ni mila hizo. Mnyama anayechinjiwa mtoto utaratibu wake ni kama yule wa siku ya Idi. Unaweza ukachinja, kwa sababu utaratibu wa mnyama yule una utaratibu mara mbili. Ima ukitaka unachinja ile nyama unaigawanya mafungu mawili, fungu moja lako na fungu lingine wapatie maskini. Faatimu lqania faatimu lbaisa alfaqir fakulu minha wa atimu lbaisa alfaqir, kuleni na pia muwalishe wale maskini walio hohehahe. Kwa hiyo unaweza ukamkata mafungu mawili, fungu moja lako, lingine la maskini, au uweke mafungu matatu, fungu moja lako, yani lako lazima liwepo, fungu moja lako na lingine la marafiki wa kawaida, haijalishi ni matajiri au marafiki, alafu lingine maskini. Fakulu minha wa at'imu alqania walmu'tarra, kuleni nyinyi na mumwalishe qania, aliyekinai, yani yule ambaye si maskini mpatie pia, walmu'tarra, na yule ambaye anahitaji mpe. Basi au ukitaka fanya kama sherehe, chinja, waite watu waje wale waondoke, wala hapana mambo mengine, sijui fanye hivi, kuna hivi, kuna hivi, kuna hivi.
Kwa hiyo ni miongoni mwa mambo anayofanyiwa mtoto, ni haki zake hizo. Kwa hiyo mtu kama atajikuta hakufanyiwa hakika, basi inaruhusiwa yeye mwenyewe kuifanyia hakika hii. Lakini mambo sasa ya sherehe za kuzaliwa, birthday hizi, mara nyingi tumekuwa tukizungumzia, ndugu zanguni Waislamu, hiyo ni barabara ya watu ambao sio Waislamu. Mambo haya ni mambo ya kimagharibi. Kwa hiyo Muislamu yeyote anayemfanyia mtoto wake birthday kwa kuwaiga hao ambao sio Waislamu, ajue kwamba amewaiga makafiri. Na si ajabu kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, latattabi'anna sanana man kana qablakum, nyinyi Waislamu mtakuja waiga watu ambao walikuwa kabla yenu, yani Mayahudi na masahaba. Kuna watu gani? Mayahudi na Wayahudi, naam. Kwani ni kina nani zaidi ya hao? Hata kama wataingia katika tundu la burukenge, na nyinyi mtaingia humo humo, sababu mnaishi maisha ya kuiga. Yaani mkiona watu wafanya hivi na nyinyi kana kwamba dini haijawaka. Dini imekupatia kumchinjia mtoto, unaacha hilo, wewe unashika makeki, maperemende, wamfanyia, unaenda kinyume na utaratibu wa dini. Soma dini upate kujua wanachuoni wamekataza. Jamanini, huu ni umagharibi, sio kila wanakuja nalo magharibi wewe ni la kuiga tu. Wamevaa hivi na wewe wajua, wanavaa hivi na wewe wavaa. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, Allah sema nimewaachia kiigizo cha kuiga ni Muhammad, mwigeni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tunarudia, Muislamu yeyote anayefanyia mtoto wake birthday anaingia katika hali ya dhambi na anakuwa amezusha mambo ambayo hayapo na anakuwa amewaiga hao ambao sio Waislamu. Kwa hiyo maskini mtoto anaona watoto wa jirani, anakuja mama, na mimi nifanyie birthday, wenzangu wame, naye anaingia anafanya hivyo. Kila ikifika siku alizaliwa ana keki ya nini, mishumaa ya nini, ukafanya kwamba ndio desturi. Si ukatoe sadaka, toa sadaka pate thawabu kuliko ufanye dhambi, ufanye jambo wewe unaona unapatia, kumbe unajiingiza katika madhambi na Allah anaondosha baraka hapa. Kwa hiyo sisi tunaeleza, mwenye kutaka kufuata atapata. Wa qulil haqqu min rabbikum faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur. Tunaeleza, anayetaka atapata, anayetaka kuendelea na nini ataendelea, kwani kuna nini? Aendelee kufanya hayo mabirthday, kisha atakuja kukutana na Mungu. Kwa hivyo hakika mtoto afanyiwe, mchinjie mtoto wako ni mara moja kwa sio kumchinjie kila mara, ni mara moja. Miongoni mwa haki za watoto, antakuna lahu qudwatun hasana, wewe kama mzazi inahitajika uwe kielelezo chema kwa yule mtoto wako. Ni haki ya mtoto. Mtoto asizaliwe anakuta baba ni mvutaji sigara, mama anakula mahindi, baba anakunywa pombe, baba anatukana, baba mama si. Wajua mtoto muftaqiru, mtoto ni maskini wa kuiga, anahitaji, yani tunasema ni mhitaji wa kuiga, yani mtoto huwa anapenda kuigaiga. Sasa wewe kama mzazi, baba mama, wewe ndio kioo, wewe ndio kioo cha yule mtoto. Sasa ikiwa hicho kioo chenyewe ni kibovu, kitamrekebisha vipi yule mtoto? Kwa hiyo wewe kama baba kuwa kielelezo Lakini anayefanya jahara huyu, ndio maana imani imeisha kabisa. Sasa leo kuna mzazi wa Kiislamu analeta mitundiko ndani ya nyumba kabisa, ima ni masidi au anaweka pale, mtoto anaona kumbe yafaa hii, sinaona baba hakatazi. Ikiwa ni masidi ya kuangalia vitu ambavyo havifai, anaangalia na watoto wake, mtoto anaona kumbe yafaa hii, sinaona baba anaangalia. Kwa hiyo ndio kielelezo hicho. Kwa hivyo unamdhulumu yule mtoto, wewe ndio ilikuwa umwelekeze. Allah amekupatia wewe ndio wa kumwelekeza, lakini umekutelekeza, umemwacha. Sasa ndio maana inasisitizwa, wewe kama mzazi, ukiwa hukumshika mkono na kumwelekeza njia, ukajiweka katika hali ya kielelezo kilicho kizuri, utakuwa umemdhulumu yule mtoto. Mtoto alihitajika kuongozwa katika njia ya sawa, yeye akakuiga wewe pale nyumbani. Kwa hivyo miongoni mwa haki, wewe kama mzazi uwe kielelezo na kioo kilicho kizuri kwa yule mtoto. Mtoto atabaki kuwa ni mtoto. Miongoni mwa haki nyingine, anturshidahu fima yanfauhu wa tamnauhu fima yadhuruhu, ni kumwongoza katika linalomnufaisha na kumwepusha na lile lenye madhara. Ni haki ya mtoto. Wewe kama mzazi unalazimika kumwongoza mtoto kwa lile ambalo linalomfaa. Usimwachie tu mtoto, shauri yake atajua yeye mwenyewe. Kwa hiyo wewe ulijua tu kuzaa, lakini hukujua kulea. Lengine, husnu tarbiya, kumlea mtoto vizuri. Na hapa sasa ndio mahalu shahid, ndio mahala muhimu sana pa kuangaziwa. Tunaposema mtoto apewe malezi bora, malezi tunaweza tukayagawanya vigawanyo vinne. Tunaposikia malezi yamegawanyika vigawanyo vinne, haya malezi yote mtoto anahitajika afanyiwe. Mimi ndio mlezi wake, mimi ndio namlea, mimi ndio namlea. Wamlea vipi? Nimemlea mimi, huko kumlea ni vipi? Kumshika hivi, kumnyonyesha? Kumlea mtoto huwa ni vipi? Ni wewe kumwacha nyumbani na kwenda kazini. Unatoka asubuhi saa 12, kurudi ni saa 12, mtoto amelala. Kila siku ndio kulea huko? Jamanini, huko ndiko kulea? Wewe unaamka saa 12, mtoto amelala, unaenda kazini, ukirudi ni saa 3 usiku, mtoto amelala tena. Kila siku ni hivyo, huko ndiko kulea? Sasa malezi yamegawanyika vigawanyo vinne. Tuliwahi eleza tarbiyatu aljismia, malezi ya kimwili, malezi ya kwanza hayo. Tarbiyatu arruhiya, malezi ya kiroho. Tarbiyatu alaqliya, malezi ya kiakili. Wa tarbiyatu alkhuluqia, na malezi ya kitabia. Haya malezi manne yote yanamiminika kwa wazazi, lakini sasa tatizo lililoko, wazazi wengi wameshikilia lezi moja kati ya haya manne, wameshikilia moja tu. Malezi ni manne, malezi ya sasa wengi wameshikilia malezi ya kimwili. Yeye angalia mtoto wangu amekula nini, amekula, amevaa nini, ni mgonjwa, anaangalia haya. Ndio malezi, wameshikilia malezi ya kumkuza mtoto kimwili, analeta chakula. Ndio wengi wanaenda mbio kumlea mtoto kimwili.
Sasa wengi wamebezi hapo, lakini malezi ya kiroho, yani kumlea mtoto amjue Mungu, awe na hofu ya kumjua Mungu, asifanye hili na hili, akijua kwamba hata kama baba hayupo, Mungu yupo, ambapo ni kumlea mtoto yule katika hali ya kumjua Mungu. Malezi ya kiroho haya ndiyo yatakayomzuia mtoto asitukane, asiibe, asidanganye. Haya malezi akiyakosa hayo, basi mtoto anakuwa mbaya. Malezi ya kiroho yanamfanya mtoto anakuwa na huruma, kuwasaidia wenzake, anakuwa na hofu hata kama baba hayupo, mama hayupo, anajua kwamba Mungu ananiona. Malezi ya kiroho. Malezi ya kitabia, kumlea mtoto kitabia, haya sijui tumeachia nani hayo? Tumeachia marafiki, tumeachia masimu, tumeachia jamii. Wewe uhusiki na hayo malezi ya kitabia. Kwa utasikilizia mtoto amekuletea kitabia fulani nyumbani, mtoto wangu mbona ufanye hivi? Kwa sababu wewe haupo wa kumfundisha tabia. Unaona mtoto anakula na mkono wa kushoto kwa sababu haupo umfundishe. Kwa hivyo anakuja na tabia hizi tabia mtoto amezipata huko nje, unaona, kwa sababu wewe hukumfundisha tabia. Kwa hivyo wengi katika wazazi wamebezi katika tabia, katika malezi jasadia wa aklia, malezi ya kimwili na kiakili tu basi. Kwa hiyo mtoto yule anakuwa umemnyima haki ya malezi kutokamana na malezi yaliyodorora. Ndio maana leo watoto wamesema umetushinda bana, nimechapa mpaka nimechoka mimi. Kwa hiyo jiulize, ulikosea wapi? Huenda wewe ulikuwa umebezi upande mmoja ukasahau upande mwingine, lakini tafiti zinaonyesha yule atakayeshikilia malezi haya mane vizuri, basi biidhnillahi yule mtoto ataongoka. Miongoni mwa haki za watoto, adduau lahu, ni kumwombea dua mtoto. Wewe jiulize, wewe watoto wako unawaombea dua au kila siku hao watoto tuwapeleka wafanye hivi hao watoto? Hizi dua pia, kumwombea mtoto dua, dua ina nafasi pia ya kumwongoa mtoto kutokana na dua. Sasa wazazi wengi hawana nafasi ya kuwaombea watoto wao dua, na si ajabu hata anapokuwa anainua mikono sasa yuwaomba dua, hawashirikishi watoto wake. Unaona, rabbana atina fid dunya hasana, hakuna mtoto huko, mtoto haombewi dua. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuhamasisha tuwaombee watoto wetu, na pia ukiangalia katika Qur'ani mitume walipokuwa wakipata watoto au watu wema wakipata watoto walikuwa wakiwaombea. Kwa mfano mdogo, Hana mke wa Imran, nyanya yake Yesu. Hana ambaye alikuwa ni mke wa Imran, alipopata ujauzito akawa anasema, ya Rabbi, ninakuomba huyu mtoto nitakayemzaa awe ni mtoto wa kiume, ili nimweke wakfu awe ni msimamizi wa msikiti wa Al-Aqsa, ni mteka maji na awe ni wakfu, namtoa sadaka wakfu ya msikiti. Allah katika Qur'ani katika surati Ali Imran anasema, falamma wada'atha, Hana alipojifungua, qalat, akasema, rabbi inni wada'tuha untha, mbona nimezaa mtoto wa kike, mimi kwa matarajio yangu ni mtoto wa kiume. Wada'tuha untha, nimemzaa mtoto wa kike. Wa inni haiduru wa inni samaituha Rajim. Hii ndio dua aliomba Bi Haina alipomzaa Bikira Maria, akamwombea dua na ikawa hivi, na ikawa hivi: Ya Rabbi wa inni, ya Rabbi, nakuomba huyu mtoto huyu, uidhuha bika, ninakuomba umkinge huyu, umkinge mtoto huyu, wa dhurriyataha, na kizazi chake. Ikiwa binti huyu atazaa mtoto, pia huyo mtoto, yaani mjukuu wangu ambaye ndio Yesu, ninakuomba Mwenyezi Mungu mkinge mtoto huyu, wa dhurriyataha, na kizazi chake, mina shaitani rajim, shetani asimkaribie, shetani asimkaribie. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kila mtoto anapozaliwa huguswa na shetani, isipokuwa Nabii Isa peke yake, Yesu hakuguswa na shetani kabisa, kwa sababu ya dua. Katika Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala atuambia watu wema, tabia za alama za mtu mwema huwa anasema rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun. Anawaombea watoto wake dua. Watu wema ni wale ambao husema, ewe Mola wetu mlezi, hab lana, tupatie sisi wanaume, sisi kina baba, min azwajina, kutoka kwa hawa wake zetu hawa, yani pia mke umwombee dua, rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyatina, na kizazi chetu, watoto wetu, tupatie qurrata a'yun, kiburudishacho macho, mambo yanayoburudisha macho, yani ukimwona mtoto mwenyewe aburudika kwa tabia yake. Ya Rabbi, tupatie hiyo. Lakini wengi hatufanyi hivi, mtoto anajiishia mwenyewe, hatuamini kwamba hizi dua huenda zikabadilisha tabia ya mtoto pia. Sio kulalamika tu, mtoto mbona kila nikimwambia hiki hasikii, hebu muombee dua. Unaona, angalia hata Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa anapomwangalia mtu, mbona haongoki huyu, hata anamwombea dua, mara unaona anabadilika. Kuna sahaba ambaye twamjua, Umar ibn Khattab. Umar ibn Khattab alisilimu kwa dua ya Mtume, alisilimu kwa dua ya Mtume iliyomfikia, kwa sababu alikuwa ni adui mkubwa wa Uislamu, kila anayesilimu piga. Mtume akasema, Allahumma a'izz al-islam biislami ahada ar-rajulaini ahabbu ilayka, ya Rabbi, nakuomba upatie Uislamu nguvu kwa kusilimu kwa mmoja wa hawa watu wawili, Abu Jahal au Umar. Na kuomba mmoja wao, ya Rabbi, mjalie asilimu Uislamu upate nguvu. Ndio huyo Umar baadaye anasikia Qur'ani inasomwa, asema mimi nisome, mbona haya maneno mazuri? Ndio Khabbab ibn al-Arati anasema, ya Umar, mimi nadhani dua ya Mtume imekupata. Nilimsikia Mtume akisema Allahumma aiza al-Islam biislami ahada rajulaini ahabu ilayk, Ee Mwenyezi Mungu upatie Uislamu kwa kusilimu kati ya wawili wale unayempenda. Sasa nadhani dua ya Mtume imekupata. Na kweli Allah jionyeshe Mtume kwa wapi, Muhammad yuko wapi kasilimu. Kwa hiyo hizi dua anatoa mfano zinachangia pakubwa. Hata kama unaona fulani mbona haongoki, mbona najaribu kumpatia, hebu muombee dua. Ndio maana utaona hata wale wanaokula migokaa waswali, ombee dua bwana Sheikh, ombee dua, tutatoka huko. Kwa hiyo wanaamini kwamba zile dua zitawagairisha, lakini mpaka waamue wao. Sasa mzazi, usimnyime mtoto haki ya kuombea dua, mwombee dua. Asma binti Abi Bakri, mume wake aliaga dunia akawaachia watoto. Mtume.
Hawajui kujikinga na hasadi za watu, vijicho vya watu, mashetani, manini. Sasa wewe kama mzazi inatakiwa uwakinge watoto, sio kuwavalisha vitwani vile vifuje, sijui ile shingoni. Kuna watoto leo wanafungwa viunoni vitu kama sijui inaitwa mfuja vya nini mkononi, sijui ndio kinga hiyo, wakati dini tayari ishakuwekea kinga yako. Kwa nini unaacha hizi dua? Kuna mama mmoja amleta mtoto madrasa na haya madudu, ambia zikate hizi. Ah, unajua huyu ikikatwa usiku halali. Niliwahi kutoa hivi, alilia sana mpaka kafunga ndo anatulia bana. Sipofuta mfuje huu mtoto halali. Nikamwambia watu, wewe kata, asipolala utaniambia mimi nitamsomea. Alafu akakata, nikamsomea dua, nikamwambia basi tutaangalia kama leo alilala. Sasa maana kumbe kupotoshwa. Kwa Muislamu anashikilia haya madude, utadhani katika dini yake hakupewa kinga. Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa anawashika Hasan wa Husein, wale wajukuu wake, anawaambia hivi: uidhukuma bikalimati llahi tamati min sharri ma khalaq. Uidhukuma, ninawakinga nyinyi wawili, bikalimati llahi tamati, kwa maneno ya Mwenyezi Mungu yaliyokamilika, yawe ndio kinga yenu, min kulli shaitani, kila sheitani, mkingike na kila sheitani, wa min kulli aini, pia jicho la kila mwenye kutazama kwa ubaya au kwa hasad, nimekukingeni kwa maneno ya Mungu. Nendeni mkacheze. Lakini wazazi wangapi wanafanya hivyo? Shamka hata mtoto ajui dua ya kuamka asubuhi, huyu aenda kucheza, ndio anatembea bila kinga yoyote. Baadaye sasa mtoto anakuwa, unajua watoto ni waathiriwa wa haraka na vitisho vya watu na mahasadi. Mtoto wa nani? Mbona amekuwa mkubwa haraka, unasoma wapi? Yuko mambo mengi yanaulizwa juu yake. Basi mimi nilikuwa sijui kama. Baadaye mtoto anarudi nyumbani, pata na homa hivyo hivyo, anatetemeka kama kidege, pelekwa huku nini, baadaye mtoto anatuacha. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia al-ainu haq, jicho ni haki, linaweza likamwingiza mtu kaburini. Almuhimu, dua ni muhimu. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema la tad'u ala abnaikum, msiwaombee watoto wenu dua baya, huenda ikawafikiana na wakati ambao Mungu akiombwa anakubali ile dua. Yaani msiwapize wapize watoto wenu. Kumwapiza mtoto wewe utabaki kuwa failure, mara ikaitikiwa na amin, malaika wakaitikia amin, mtoto akabaki failure hivyo hivyo. Wewe utabaki, yaani unamwapiza mtoto amtajia mambo, wewe utakuwa hivi hivi, utakuja uoa wewe, utakuja tiwa tairi wewe. Mambo kama haya hayafai kuambiwa mtoto. Wewe kama mzazi unamwapiza mtoto na hivi, shauri yako, utashikwa, utafungwa jela, utapelekwa jela. Tairi wewe endelea tu kuimba, utatiwa tairi. Sasa huu mdomo baadaye unakuwa sumu, mtoto baadaye anakuwa hivyo, anatiwa tairi. Tunaona hata Yakubu, kwa sababu lile unalotamka baadaye wakati mwingine linajengeka hivyo hivyo. Ndio maana tunaambiwa usitamke matamshi mengine, huwa ukitamka kheri huenda ikawa hivyo hivyo. Nadhani wewe katika maisha yako ushawahi kuwa na jambo mara ukalipata ukasema, "Ah, nimetarajia hivi, bwana nikapata hivyo hivyo." Nadhani ilikuwa hivyo. Kwa hiyo kuna mengine unapoyataja taja yanakuwa hivyo. Yakubu aliwaambia watoto wake, mimi naogopa mkienda na Yusuf mkaliwa na mbwa mwitu. Watoto wakatumia hiyo hiyo njia, ni kweli ameliwa na mbwa mwitu, vile vile ulivyosema, ameliwa na mbwa mwitu. Kwa ndio maana nasema mzazi asiache kutaja taja. Kuna baadhi ya mambo, yani malezi haya walimu wanahitajika waende wakasome jinsi ya kulea watoto. Mama anaweza kuwa pale nyumbani, mwanangu, kuna mboga hizo.
Yule mtoto anajiuliza, anaenda anadokoa zile, anakula. Sasa wasema ilikuwa usimwambie yule mtoto, wewe tafuta zile mboga ziweka. Mtoto hana taarifa ya uwepo wa mboga, lakini wewe mwanangu, ninatoka, lakini kuna nini na nini na nini. Sasa huko ile inaitwa talqinul hujja, yani kumfundisha mtoto hoja. Sijui usiingize kidole hapo kwa stima au tingiza au utapigwa shoti, sijui mambo kama haya. Mtoto hata hajui mambo ya shoti, hajui kabisa. Sasa wewe ndio unaanza kumletea shoti, kwani nini? Sasa anasubiri umetoka ndio aanze kujaribu jaribu. Unaona, katika mambo ya malezi ndio yako hivyo. Kwa hivyo mtoto anahitajika aombewe dua. Kwa hivyo walezi hao ni miongoni mwa haki za kumfanyia mtoto. Lingine, musawatu bainahum, kuwafanyia watoto wako uadilifu, usipendelee upande mmoja. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ittaqullaha wa adilu baina auladikum, mcheni Mungu, kuweni waadilifu kwa watoto wenu. Unaona, limetumika neno uadilifu, halikutumika usawa, yaani watoto wote wafanyie sawa. Sababu watoto wanapishana, kuna huyu mahitaji yake mengi, huyu mahitaji yake. Mtoto mdogo anayetaka kunyonya anahitaji maziwa anunuliwe hichi, sio anachohitaji mkubwa. Kwa hiyo uadilifu ni kumpatia kila mmoja anachostahili. Sasa uadilifu, hili neno ambalo Mtume alisema mcheni Mungu, fanyeni uadilifu kwa watoto wenu, ilitokezea bwana mmoja aitwa Bashir, alikuwa na mtoto anaitwa Nu'man na watoto wengine, akawaganyia ganyia, sijui ndio mashamba au zawadi nini. Mtoto mmoja ambaye ndio Nu'man akapewa kubwa, lakini akaona mimi nikifa kusije kukawa na mzozo hapa, wacha nimchunge huyu mtoto wangu niliyempatia udapi mkubwa, niende naye kwa Mtume awe ndio shahidi. Kwa hiyo akaja naye kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia, ya Rasulullah, mimi nimewaganyia watoto wangu kadhaa na kadhaa, lakini huyu nimempa kadhaa. Sasa nimekuja wewe uwe shahidi, ili nikifa kusiwepo na mzozo. Mtume akamuuliza, je, wote umewaganyia sawa sawa au ni huyu umempatia kubwa? Asema huyu nimempatia hichi kikubwa, ndio naona kitaleta mzozo, nimempa yeye kwa sababu nampenda. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, inni la ushidu ala zuri, mimi siwi shahidi juu ya kulemea upande mmoja, yani kutokuwa mwadilifu. Ndio Mtume, ittaqullah, muogopeni Mwenyezi Mungu, waadilu baina auladikum, rudisha kigawanyo sawa sawa. Kwa hiyo ndio maana ikasemwa ikiwa mzazi yuko hai na anataka kugawanya yale mashamba, basi afanye uadilifu.
Wazi. Wewe kama mzazi unatakiwa kuwachagulia watoto wako mwanandoa mzuri, mke mzuri, mume mzuri, ni jukumu lako, sio kumwambia wewe tafuta, wewe ukipata leta, mimi nitakuozesha. Au wewe kijana tafuta tu mwenyewe, mimi bora yangu ni hivi. Wewe wajua bado unawajibika kuangalia mtoto wako ataingia katika nyumba ipi. Kwa hivyo wewe ndio la kumuongoza, huku ulikoenda si sawa, mimi naona ni ndio maana zingatio la mzazi katika masala ya ndoa linatangulizwa, kwa sababu kila mzazi anamtakia mtoto wake mazuri, hataki mtoto wake aingie mahala pabaya. Mzazi anapokuwa anamkataza binti yangu, sitaki huyo kijana, huwa ashajua yule kijana yuko sawa, lakini ikiwa tu kwa sababu ya tamaa zake huwa haliangalii. Lakini kauli ya mzazi inatangulizwa sana. Tuliwahi eleza hapa masala, je, mimi nimeoa lakini baba yangu ananiambia niachane na yule mke, au nimepata mke nataka kumwoa, wazazi wangu wanakataa. Sasa je, ni waasi wazazi wangu nisifuate na badala yake nimuoe, au nitii amri ya wazazi wangu? Tuliwahi kuchanganua kauli za wanachuoni kuhusu hili, tukasema lazima iangaliwe kwa nini mzazi anakataa, kwa nini hiyo lazima iangaliwe, sio ikataa atuangalie la mzazi wewe oa. Itaangaliwa sababu. Ikiwa kuna sababu ya msingi, baba hataki, mama hataki kwa sababu ya msingi fulani muhimu, basi lazima uwatii wazazi wako, kwa sababu swala kama hili lishawahi kutokezea zama za Mtume. Omar ibn Omar, mtoto wa Omar ibn Omar al-Faruq ibn Khattab, alikuwa ameoa mke, ameoa wala ndio ameshaoa. Baba yake amwambia, mtaliki yule mke, simtaki. Na Abdullahi mwenyewe anampenda mke wake, haoni lolote baya. Kwa hivyo Abdullahi anaenda kwa Mtume kumshtaki babake, ya Rasulullah, mimi na mke sioni dosari yoyote, lakini baba yangu amekuja ananiambia eti nikuache. Wajua Mtume alimwambiaje? Akamwambia, talik zaujaka wa ati abaka, mwache mke wako mtii babako. Kauli sahihi hiyo, mwache mke wako mtii babako. Sasa hili likawa ni mdahalo, kumbe weza kumwacha mke kwa kumtii mzazi. Baadhi ya wanachuoni wakasema, wewe huwezi ukajifananisha na Omar, wewe ni nani? Wewe na Omar wapi na wapi? Ukasema lazima tuwe kama Omar, umtii mzazi kwa sababu Omar sio eti alimkataza amwache kwa sababu tu ya kuna jambo muhimu labda alikuwa ameliona kwa yule mke, akajua huyu mke hamfai kuwa chini ya mtoto wangu. Unaona, kwa hivyo mambo kama haya huwa yanaangaliwa. Tukiangalia Ibrahim alipokuja pale nyumbani akamkosa Ismail, akampata mke wake, akamuuliza hali gani? Ya hapa tuna shida tele, tuna hivi na hivi. Ah, basi mume wako akija mwambie hapa kulikuja mtu hivi na hivi, mwambie abadilishe kizingiti cha mlango. Kwa hivyo baadaye Ibrahim anarudi Jerusalem, Ismail anatoka mawindoni anakuja nyumbani, mke anamwambia nimekuja hapa mzee, uko hivi na hivi. Huyo ni baba yangu huyo. Je, kuna lolote amekwambia? Anasema ubadilishe kizingiti cha mlango. Oh, nibadilishe kizingiti. Hiyo maana yake nikuache wewe, chukua vyombo vyako nenda, nimekutaliki. Unaona, sasa ni mtazamo ambao mzazi huwa ameona. Kwa hiyo hii inaonyesha mzazi bado pia anahitajika kumwongoza mtoto ni wapi ataoa, ni wapi ataolewa, ni katika haki za mtoto anturshidahu, kumwongoza ni wapi atakapochagua. Kwa hivyo mzazi usiona wewe mwenyewe tafuta, wewe tafuta tu, tuambie tu nani basi. Mtoto.
Kuongozwa. Alafu la mwisho, aziwaji ni kumwozesha mtoto. Wewe unajukumika kumwozesha mtoto kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man wulida lahu walad, atakayejaliwa kupata mtoto, falyuhsin ismahu, basi na amtafutie jina zuri, wa adabahu, na madabishe, ampatie tabia nzuri. Fa idha balagha, anapobaleghe, falyuzawijahu, basi na amuozeshe. Fa in balagha, na ikiwa atakuwa amebaleghe, yani Mtume asema umuozeshe. Fa idha balagha, na ikiwa atakuwa amebaleghe, walam yuzawijhu, kisha hukumuozesha ukamwacha kwa shauri yako, jipange mwenyewe. Fa asaba ithman, akafanya uchafu, akazini yule mtoto. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, fa innama ithmuhu ala abihi, basi madhambi yake atayabeba baba. Unaona ya kwamba man wulida lahu biwaladi, atakayejaliwa kupata mtoto, fa ahsana ismahu, akamchagulia jina, falyuhsin ismahu, amchagulie jina zuri, wa adabahu, na ampatie tabia nzuri. Wa idha balagha, na anapobaleghe, falyuzawijahu, basi amuozeshe. Fa idha balagha walam yuzawijahu, na ikiwa atabaleghe na hakumuozesha, fa asaba ithman, akafanya dhambi lililompelekea kwa kutooa, fa innama ithmuhu ala abihi, basi madhambi yake ni kwa baba. Sasa hili ni jukumu la mwisho. Kukaulizwa swali, majukumu, haki hizi, majukumu ya wazazi juu ya watoto wao huwa yanaisha wapi? Yaani hapo sasa wewe hauna majukumu kwa mtoto. Wanachuoni wakaeleza majukumu yanaisha mtoto yule anapobalehe na akaingia katika hali ya maisha yake, majukumu yako yameisha, kilichobakia ni nasaha tu na kumwamrisha mema na basi. Yaani wewe hujukumiki sasa kumshikilia barobaro lako ni kubwa bakora, lazima uswali. Ni nasaha. Yule wa kuchapa tumeambiwa akiwa na miaka kadhaa hivi. Kwa hiyo yeye kama amebalehe anaishi maisha yake. Sasa kama haswali yeye anafanya mambo, usidhani kwamba wewe unapata dhambi, wewe kama mzazi wake wewe ndio wewe ni kumuongoza tu nasaha bana, acha kunywa pombe mtoto wangu, acha kufanya hivi, acha kufanya hivi. Sasa mwenyewe akibadilika ni sawa, kama abadiliki basi atakuwa kama mtoto wa Nuhu, mtoto wa nabii, lakini anaongozwa, haongozeki. Nuhu anamwambia irkab maana, panda safinani, panda katika hili safina, usije ukaharibika na tufani. Mtoto anamjibu, baba, siwezi kuingia huko, na hata kama maji yatakuja mengi, nitakimbilia kilele cha mlima, yaasimuni min alma, vitanikinga na maji. Baba anamwambia la asima leo, leo hakuna kuokoka leo, maji yatajaa mpaka kilele cha milima huko. Hakutaka kusikia. Kwa hiyo wako watoto kweli unawalea, lakini mwisho wa siku wanakuwa wanakengeuka, hawataki. Kwa hivyo wewe jukumu lako, hata kama atakuwa anaiba nini kule, maadamu ushamkataza wewe, ile lawama unakuwa hauko. Lakini hao wadogo bado wewe unalazimika kuweza kuwaongoza. Sema shauri yake sasa nishamkataza. Hao wadogo ambao hawajabalehe bado wewe unajukumika, lakini wale mabarobaro washakuwa, wanachuoni wasema wewe lako ni nasaha na kuwakataza mema, kuwakataza maovu na kuamrisha mema. Fa in atau fabiha wa ni'ma, ikiwa watatii ni sawa, ikiwa